Na shida naweza kuokoa. Yeah, sikatai wachache naweza kukosea. Yeah, lakini wachache kikoso sihesabu kwamba wote wabaya.
Anatafuta kazi hata hapati, eh? Na watu wanajificha huku ndani. Una mwingine hata bosi mtu anajificha, hataki hata geti aonekane. Hiyo hapana mzuri, eh? Lazima anatembea huko. Leo ameamua kutafuta kazi mlango kwa mlango, natafuta kazi nje nazifati. Hiyo hapana, iwezekani. Leo naenda kwa mlango. Naona nyumba kwa kubwa bwana. Ai! Mnaona kama mali kubwa namna hii. Alafu anaandika hapa aje? Ati mbwa kali. Kama simba anaua mbwa. Eh? Na mimi Masai naua simba. Sasa nani mkali? Sasa mimi Masai ndo mkali. Eh? Hapana. Ni lazima anang'oa sasa. Unaandikaje hapa ati simba, ati mbwa kali? Mbwa kali kitu gani? Iwezekani. Kwanza naleta yangu naweka hapa. Unaona na atapata kazi. Mtu anaweza wekaje hii kitu ati mbwa kali? Mbwa kali hatafanya kazi. Masai ndiye atafanya kazi hapa. Na utoke nje ujue mimi ndio anaweza fanya kazi. Eh. Hebu atoki hapa. Anangojea hapa tena anakaa hapa saa hii. Hadi watoke huko ndani apatie mimi kazi. Atoki. Kama anaandika ati umbwa ni kali na Masai ndo mkali. Simba hata anaua umbwa. So ungeandika hata simba basi. Ah ah. Mimi hatakubali kitu kama hiyo anafanyika hapa. Ndio maana anajificha huku ndani asionekane na watu huku nje. Atoki. Eh.
So you said cargo zimefika zote? Yeah, naelewa kabisa. You see, how much do you need? 1.5 million.
Okay, I'm going to talk to my secretary. Alafu nakutumia saizi. Hope hizo mizigo ziko sawa kabisa. Yeah. Not let me down. Yeah, you know, hiyo ni pesa mingi sana. 1.5 million ni pesa mingi sana. Yeah. So we will talk later ama namna gani?
Kijana matajiri. Hebu kuja kidogo. Kuja. Hata mtu akiita wewe kijana matajiri, tembea kama mtu bwana. Unatembeaje kijana mdogo hivi? Alafu unaharibu kalamu. Unaandika nini? Anaandika tu mbwa kali. Umbwa hawezi kuwa kali. Kama simba anaua umbwa na Masai anaua simba. Si Masai ndio mkali. Kama hakuna mtu hapo mimi nataka kazi, hata ameshaandika simba Masai mkali. Soma hapo.
Ni nini uko na mambo mingi unaropoka ropoka hapo? Unajua uko wapi?
Si amekuja kutafuta kazi na unaona anako nyumba kubwa. Kwanza babako yuko ndani.
Do you know what you're talking about?
Si anauliza kwani talking about?
Unajua chenye unakiongea?
Wewe najua kwani mimi hajui? Kwanza anauliza kama anaweza pata kazi.
Ni nini unataka?
Anataka kazi.
Kazi gani?
Si kazi ya kuchunga.
Kuchunga nini?
Kuchunga mali yako bwana, mali ya baba yako.
Oh. My friend, umekuja matusi nini?
Mimi anataka kazi na alikuwa anauliza kama anaweza tuma yeye yuko ndani, anaeleza yule mwenye hapa anafuatia mimi kazi.
For your information, mimi ndio mwenye hapa.
Sasa mimi haelewi hiyo mafomu ya kujaza tena najaza na formation gani?
Nakwambia mimi ndio mwenye hapa.
Oh, wewe mwenye hapa.
Eh.
Kumbe anaweza andika mimi kazi.
Na unakuja na matusi mingi hivyo.
Na si basi anaelewana, anamaliza hii maneno. Hata mimi naona nafungulia wewe.
Ngoja.
Anafungia jamii nje.
Uko na matusi mingi.
Hakuna basi hata matusi ataacha.
Nikuulize. Hii ni nini umeweka hapa?
Samatika Masai mkali. Hata mtu akipita nje anaona tu Masai mkali. Ila Masai anajulikana.
Nani amekuambia tu yenye ilikuwa?
Sasa anaandika umbwa hawezi kuwa kali, fungulia ona sasa hivi anafanyia hizo umbwa.
Uko na kitu mzuri.
Si ndio?
Fanya hivi. Wewe enda. Utakuja na heshima.
Basi anakuja na heshima. Habari ya boss.
Utakuja na heshima, utapata kazi.
Habari ya boss.
Bosi mgani umetusi bosi na nitusi mimi kijana ya bosi? Unataka kazi gani sasa hapa?
Nipatie kazi boss.
Kazi gani?
Kazi ya kuchunga.
Sasa si ninakwambia niko na umbu hapa ndani zinanichungia hapa.
Umbwa hawezi kitu, umbwa hawezi angalia kama kuna gari nje.
Wewe utawezana?
Si ndio? Mimi atafanya kazi. Ai bwana boss. Acha mimi anafaita sana pole.
Tusisumbuane. Unaenda wapi? Simama hapa.
Si anaangalia hii mahali vile yako.
Unaangalia na sijaandika kazi wewe. Eh.
Sorry boss.
Sawa, utawezana na hii kazi?
Kazi atawezana.
Kabisa.
Ndio.
Na wapi CV yako?
Si ndio nani?
CV ni ile kitu inajieleza venye uko, venye umezaliwa wapi, unafanya kazi gani.
Oh, ah, si ndio?
Mm. Mm.
Ako nao nyingi.
Mm.
Kitu ya kwanza, mi vile ameona mimi ni mkali hapo, anakuwa mkali hivyo.
Mm. Eh.
Atachunga mali, mwizi akikuja anafita naye.
Mm.
Ile umbwa kali ikikuja, ingine ikikuja, hata kuwa kali tena anafita nayo.
Mm.
Umbwa zako kali anafita nazo.
Unapita na umbwa ya nani?
Si umbwa kali.
Sasa sijaandika wewe kazi na ushaanza kujigamba kitambo.
Ile umbwa ingine.
Haya, unakaa wapi?
Mimi anakaa hapa chini, hiki kijiji kingine hapa.
Kijiji gani haina jina hiyo?
Hapa ukiona anaitwanga Mpangano site. Iko tajiri ingine hapo, kwa geti yake anaandika Mpangano site.
Eh. Eh.
Anakaa hapo nyuma yake.
Nyuma ya tajiri.
Si matajiri hawa hata anakomboa nyumba room moja hapana tosha ndani.
Eh.
Eh.
Mbona hujaomba huyo tajiri kazi? Eh.
Amesunguka, by the way amesunguka.
Eh.
Mimi tunataka kielezee vile amesunguka.
Ah ah, tunaweza kaa hapa tu tumalizane.
Sasa ameshaandika mimi kazi.
Bado wapi ID?
ID hata inauliza kitu gani?
Mm.
Hata hapana iko mfuko ya kuweka ID.
Sasa nitakusaidia aje?
Sio anaeleza tu majina kamili alafu anajua mimi.
Masai, wewe uko sawa kweli? Umekunywa dawa?
Ah, dawa mimi anauzianga watu, alikunywa mpaka akafita akili.
Sasa uko sawa kabisa.
Ako sawa.
Sasa hapa kwangu kazi gani naweza kupea?
Anachunga hapana nakaa mtu anakuja anasema stop. Ngoja boss anakuja.
Sasa mimi napewa kazi.
Sio.
Unaona hii gate, hiyo ni yangu na gari yangu.
Anaona? Ndo.
Yeah?
Niye.
Hakuna mtu mwingine kufanya nini?
Kuingia.
Kuingia.
Hey.
Na hii ni ya wafanyakazi kama wewe sasa.
Mafanya kazi kama mimi. Kwa hiyo mimi alikuja na njia mzuri ya kupata kazi.
Ulikuja kabisa. Kumbe ni Masai mjanja.
Ama amesoma.
Hapo unafunga hiyo lock, unaona? Hiyo lock vizuri.
Eh. Eh.
Usiku ikifika mimi napewa umbwa mbi.
Pili.
Na hapana huo umbwa yangu.
Ah, upo atashuka
Na hapana unanichunga hata kwa nyumba. Na vitu yangu usiguze.
kwa nyumba. Hata gusa tu nyumba naona kama ako safi.
Usiku kazi mimi nishakufanyia.
Hata gusa.
Unasikia? Na kazi ufanye vizuri kabisa.
Oh.
Unalinda hii gate na unalinda hii.
Ingine.
Mimi sasa naenda kupumzika kidogo kwa nyumba, nitarudi kuona venye unafanya kazi yako. Umeelewana?
Sawa boss.
Umeelewana kabisa?
Sawa boss.
Unafanya wapi na wapi?
Anashunga hii gate ya gari, anashunga ya mtu wa mguu.
Haya. Hata mimi niingie kwa nyumba kidogo.
Sawa. Safi boss. Hata kwanza hata anatoa jina hapa anabadilisha.
Masai mkali. Masai mkali? Wanasemanga umbwa kwali, kwani kuna Masai huku amekuwa umbwa ati Masai mkali. Oti, oti, oti huku ndani. Oti.
Unataka aje?
Habari ya saa hizi Masai mkali.
Unataka nini bwana? Eleza haraka haraka na wewe anapana yuko na gari.
Nilikuwa nimetumwa kutafuta kazi. Nilikuwa natafuta kazi, nimetumwa hapa na Mama Wafula. Do you know Mama Wafula?
Huyo ndo nani? Mimi wako peke yangu ameandikwa kazi hata bado mimi ananuka perfume.
Nataka Mama Wafula amenituma. Mama Wafula amenituma. Kazi mimi ni shamba boy, shamba boy.
One mshamba unafanya kazi ya kulima.
Mimi ni gardener, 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 yani gardener. Mtu anatengeneza rose flower inakuwa red kabisa.
Na kama mtu anakuja hapa na watu wanaongea mingi, si tutakuwa watu mbili.
Mimi najulikana, nimetembea dunia.
Sasa fanya hivi, fanya hivi, wacha anauliza bosi kwanza.
Sawa, uliza huyo hata bosi ananijua. Kama alitumana mama fulani ite ananijua.
Nakaa hapa nje. Mama fulani nini? Toka kwanza akaa hapo nje.
Enda ita bosi.
Unajua mimi ameandikwa kazi hapa, ala. Leta makwato yako, leta miguu.
Nilikwambia mna najulikana.
Wewe kuja maneno mingi hapa.
Najulikana, mabosi wananijua.
Hata kufukuzwa saa hii.
Mabosi wananijua na hata karibu huku wameniita.
Hata pale kwa mlango, hata anangojea hapo.
Mimi najulikana huku kote.
Hata na using'ang'e hapo, usipana songa.
Kama hapo. Wewe Masai,
Hero.
nini nilikwambia?
Yamesema hakuja sing'ang'e hapa.
Nilimwambia tu najulikana kote. Tunaona bosi ameniita.
Anaongea.
Wewe. Nini unaongea mambo mengi hivyo?
Pole pole bosi.
Wewe Masai, kuja hapa.
Hero. Kama boss.
Huyu mtu amepita wapi?
Alipita hii, aliambia vita ya mguu, akasema iko na gari.
Nilikuwa na gari yangu.
Funga mdomo, acha mambo mengi. Mara ngapi nimekuambia mtu anapita pale? Nilikwambia geti ni gani?
Geti ni ya gari na ni ya boss. Unasikia?
Si nini gari?
Hii ni gari.
Sasa huyu mtu ako na gerere sana.
Hii ni gari iko na. Hii ni gari.
Jieleze unataka namna gani?
Nimetumwa hapa mama Wafula kazi. Nilikuwa naomba kazi bosi. Give me work.
Tunai wewe rudi kazi yako huko.
Rudi, nilikwambia tu najulikana kote. Hey, najulikana.
Wewe. Nini kelele mingi hivyo?
Pole.
Unaitwa nani?
Kwa Kwa majina kamili naitwa Mr. Koroboi. Naitwa Mr. Koroboi.
Ehe.
Hard working, kijana hard working.
Umekuja kutafuta nini wewe?
Nakuja kutafuta kazi, kazi shamba boy.
Shamba boy.
Najuanga hata sauti hata ukileta panga nifyeke nitafyeka.
Acha kierere.
Pole.
Acha kierere ya soda.
Pole.
Nani alikudirect kuja huku?
Hapa alikuwa mama wa fulani ni caretaker, tulikuwa naye caretaker kwa tinga tinga kisiaki. Hata yeye alikuwanga caretaker, lakini sasa venye ulimwandika kazi ikapita amekuja huko akaniacha huko, lakini unga ilipotea wakaniambia nini tu.
Na unaongea mambo mingi. Sasa unataka kazi gani huku?
Nini mimi ni shamba boy, yeah.
Shamba boy. Utawezana ama utaniharibia?
Natetengeleza leta panga saa hii.
Koroboi, sasa wewe umekuja kutafuta kazi masaa mbaya.
Yeah.
Kazi ndio unaona unaweza fanya. Unaona?
Nilikuwa tu utanipatia kazi. Yeah.
Acha shida yako, tutaelewana na wewe kweli?
Pole, pole. Tutaelewana tu.
Sasa kitu iko, wewe enda kesho, wewe enda urudi kesho na ukuja na ID na tools zako za kazi.
Haitindo kipande. Nitakuja nazo. Zote nitapepa. Hata ile ya primary ile tulikuwa tunafika class 3 tutapepa.
Hata yote, bora ukuje nayo, ukuje asubuhi mapema.
Yeah. Asante mno, Mungu atakubariki. Asante.
Kazi inaanza saa ngapi? Saa 2.
Saa 2.
Inafunga saa ngapi? Saa 12.
Alafu niulizaje? Pole kukuuliza bosi. Unajua mimi ni Mluya, si unaelewa? Sasa wanapikako nini sasa hapa hivi?
Wewe fanya hivi, wewe toka, enda masaa ya kufungulia geti, utakuja kesho tutajua mambo kama hiyo, sawa?
Sawa bosi, na uko na nyumba mzuri.
Acha mambo mingi.
Sawa sawa, nimeenda.
Tutaongea kesho, sawa? I don't want disturbance like. Hawa watu ni namna gani? Ha?
Pole nini ama jihani, nilikwambia najulikana huko. Najulikana huko bwana, kazi nimepata.
Unajua uko na mdomo sana wewe.
Mdomo, kwani wewe?
Hey.
Nifungulie keti bwana, kazi nimepata.
Nakwambia ngoja kwanza. Usipojunga atafanya hapa sana. Atafukuza wewe.
Kwani unafukuza mimi kazi ni hiyo?
Kaa ukijua toka bado hajapewa kazi.
Aifungulia mimi.
Toka enda. Anasema ako na gari. Gari gani?
Unaweza fanya ukufuta kazi saa hii. Unajua mimi nimejulikana hapo pote karibu amenipatia gari yake niende nayo.
Toka bwana, unachelewa njaa atauma wewe hapa, anasema anataka chakula.
Hata ile siku bosi atanipatia gari yake.
Bwana sasa gari aende. Ai. Mtu ako na mdomo mingi. Bwana alibatizwa hakuwa anaongeongea hapa. Kwenda kabisa. Hii kusema hivi ndani.